Tunaomba wengine mketi. Na sasa inafuata ibada ya kuwatambulisha mabradha watakaoweka nadhiri za daima. Baba mlezi, Baba Padri Tobias Lubuva atajongea hapa mbele, atawaita kila mmoja kwa jina kwa ajili ya kuwatambulisha, na watasindikizwa na wazazi wao. Baba Askofu atakuwepo hapa mbele kwa ajili ya kuwapokea kama ishara kwamba sasa wamekuwa ni wana wa kanisa, mali ya kanisa.
Ireneo John Katele,
Fiati.
Samuel Matthew Kamtuko,
Fiat.
Wilbrod Joseph Lissu.
Fiat.
Wanangu wapendwa sana, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Tunaomba tuweze kudumu katika utumishi wa Bwana na katika shirika lenu mpaka kufa.
Tumshukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Na sasa watarudi kwenye viti vyao na Baba Askofu ataendelea na homilia, na baada ya homilia tena watajongea hapa mbele kwa ajili ya mahojiano.
Ndugu zangu wapendwa sana, katika somo la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha Ufunuo, tumesikia huyu mama, huyu mwanamke ambaye anapewa sifa nyingi sana. Tunasikia jinsi alivyopambwa na nguvu za mawinguni, nyota, mwezi, jua, hivyo. Na katika kutafakari, kanisa liliona huyu mwanamke sio mwingine ila mama yetu Bikira Maria. Historia ya maisha yake inajidhihirisha. Huyu ndiye alikubali Mwenyezi alipomwomba awe mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, na akawa mwaminifu mpaka dakika ya mwisho. Ndio maana basi siku ya leo imetengwa na mama kanisa kumsifu na kumshukuru huyu mama. Hebu tumpongeze Mama Maria. Kuna baadhi ya nchi, mataifa hapa duniani ambayo siku ya leo ni sikukuu ya taifa. Yaani taifa zima hawafanyi kazi, hawaendi ofisini wala kwenye shughuli nyingine, Bali inakuwa ni siku ya kuandamana na sanamu ya Mama Maria, kusali, kumwomba wasaidie na kubariki mashamba, bustani hivyo. Ufaransa ni moja wao. Na nyuma yake ni hilo wazo kwamba huyu mama ambaye ametuzalia mkombozi kama somo la pili lilivyosema, yuko nafasi nzuri sana ya kutuombea sisi wanadamu kwa kuwa yuko karibu na Mwenyezi. Ndugu zangu, leo hii tuna hawa ndugu zetu mabradha wa Fiat ambao nao wametambua hilo kwamba huyu mama ndiye msimamizi wa shirika lao, na kutoka huyu mama ndio wanachota nguvu ya kuendelea. Na kubwa waliloliona ndani ya mama ni ule ukubali wake wa kumsikiliza Mwenyezi na kumtii mpaka dakika ya mwisho. Fiat, ndio maana Fiat. Mama anaposema niko tayari, anapomwomba malaika niko tayari kufanya anayonituma Mungu, Fiat. Na ndio maana na hao wanaitwa mabradha wa Fiat. Kila mahali hili neno linatofautiana kufuatana na walioleta dini. Hawa tunawaita mabradha, maana yake kwa Kiswahili ni kaka, brother, kaka. Sina hakika kama nikiwaambia kaka watasema mimi ni brother, lakini ni kitu kile kile tu, brother. Na ukienda kule kaskazini kule kwa Wachaga ambako walikuja wamisionari wale wa Faransa, wao walitumia neno kaka pia, lakini kwa Kifaransa mon frere, mon frere. Sasa wale Wachaga wakashindwa kusema mon frere, wakasema mfuria. Ukienda unakuta mfuria au mafuria hao, kitu kile kile tu. Ukienda walikopita Wajerumani, kama kule kusini kule, au walikokaa Makapuchini ambao asili yao ni lugha ile ile ya Kijerumani, brother wanamuita bruda. Kwa hiyo ndio maana wanasikia wewe bruda, ni kitu kile kile tu. Kwa hiyo mnaposikia maneno tofauti tofauti msishangae, swala la lugha tu, lakini la msingi ni kwamba ni watawa wa kiume. Kwa kawaida tunapotaja watawa, kinachokuja kwenye masikio yetu mara nyingi na akili zetu ni masista kwanza. Ukisema waite watawa, wanakwenda kuita masista, hawataita mabradha. Na ndio maana wakati mwingine watu wanapofanya matangazo utasikia wanasema waite watawa, masista na mabradha, ambapo neno watawa lingetosha. Sasa kwa nini tofauti hiyo kidogo ipo? Kwa sababu watawa wanaume sio wengi, na pia watu wengi hatuelewi sana. Sasa hawa watawa wanaume inakuwaje? Ndio maana leo tukatamani ibada hii ifanyike kanisa kuu, watu wengi zaidi muweze kuona tukio hili na kuelewa kwamba katika kanisa kuna mabradha ambao ni watawa pia. Na wanajishughulisha na nini hawa? Ni kama sister, watawa wana kwanza sala, kujiombea wao wenyewe, kuliombea kanisa na kutuombea sisi wengine, lakini pia kujishughulisha na shughuli nyinginezo. Wanafundisha dini, wanafanya kazi hospitalini, shuleni, hivyo. Brother mmoja Marekani, Mkapuchini, alienda mahali wakamuuliza, sasa wewe umevaa kanzu sio padri? Akasema mimi sio padri. Sasa wewe ni? Akasema mimi mtawa. Akamwambia sasa mtawa wa kiume inakuwaje? Akamwambia mbona rahisi tu, mimi ni kama huelewi niite sister wa kiume. Sawa, tumeelewana, iishe. Nataka kusema kwa kifupi kwamba Hawa ni watawa kama watawa masista. Sasa kinachofanya mtu awe mtawa ni nini? Ni nadhiri. Kuna nadhiri tatu ambazo ni za msingi sana. Unaweza ukaniuliza swali pia kwamba tunapohudhuria ile ibada ya jioni inayotangulia kuwekwa wakfu kwa wale ambao wanategemea kuwa mapadre, mashemasi yani, na wao wanafanya baadhi pia ahadi za kuishi useja. Kwa mfano, hawa watawa wanafanya nadhiri ya kuishi useja mojawapo, lakini hawa mapadri wa jimbo, sio washirika, wa jimbo wanafanya ahadi ya kuishi useja. Sasa watu huwa wanauliza tofauti nini sasa? Hawa watawa hawa mabradha masista pamoja na mapadri wanashirika wanaweka nadhiri, hawa wanaweka ahadi. Tofauti ni nini? Tofauti ni ndogo sana. Sio kwamba nadhiri inakuwa kubwa kuliko ahadi, hapana. Yote ni sawa tu, isipokuwa kuna katofauti kadogo. Anayeweka nadhiri na akishaweka za daima kama hawa watakaoweka watatu hawa, ni kwamba anaweka ahadi ya kujifunga kwa maisha yake yote, liwe liwalo, anabaki mtawa. Ni wazi kwamba likitokea tatizo kubwa anaweza kuomba kufunguliwa nadhiri zake na askofu wa Baba Mtakatifu, lakini katika hali ya kawaida, liwe liwalo, anabaki mtawa, ni kwa umilele maana yake. Lakini aliyeweka ahadi, pamoja na kuwa anaweka kwa maisha yake yote, ikitokea kwamba kanisa, viongozi wa kanisa wamekaa wakaamua kwamba sasa ile ahadi ya useja tuiondoe, ikitokea, nasema na haitatokea, msisubiri. Sasa ikitokea kwamba Baba Mtakatifu anatangaza kwamba sasa ninaondoa ile ahadi ya useja kwa mapadri, basi mapadri wa jimbo wanaweza kuoa wanaotaka, lakini washirika ambao wameweka nadhiri, hata kama Baba Mtakatifu anasema mapadri mnaweza kuoa, wao hawawezi, kwa sababu ile nadhiri inawafunga jumla. Tumeelewana eh? Ni tofauti yako tu, otherwise hakuna tofauti kubwa. Sasa basi, nimesema hawa watawa wanaishi nadhiri tatu. Nadhiri zenyewe ni nini? Ya kwanza, tuanze na ipi? Tuanze na ya hivi fukara. Tuanze na fukara. Unajua neno fukara wakati mwingine inasumbua masikio eh? Halafu wakati mwingine tunasema umasikini, nadhiri ya umasikini. Tanzania kuanzia mwaka 2005 kuna programu fulani hivi wanaita Mkukuta. Mkukuta. Na hii inalenga kufuta umaskini, ufukara Tanzania. Ndio maana serikali inafanya juhudi nyingi, rais anatoa mikopo na misaada kwa vijana huko na huko, na wakati mwingine wana kasafu wanakuja vijijini wanatoa msaada kwa lengo la kutaka kufuta au kupunguza ufukara na kuondoa kabisa ikiwezekana. Sasa katika muktadha huo wanakuja hawa watawa wanasema sisi tunataka kuishi fukara, umaskini. Inakuwaje?
Sasa naomba mnisikilize vizuri. Ufukara tunaouzungumzia sio maisha ya kuishi hohe hahe. Hapana. Hapana. Ni maisha ambayo hata Yesu anapigia debe. Yeye mwenyewe alizaliwa katika mazingira ambayo ni ya kiufukara, lakini ukisoma Injili ya Luka mstari wa 6 mstari wa 20 pale, sura ya Luka 6:20, anasema heri maskini kwa sababu watapata ufalme wa mbinguni. Maana yake nini? Anachotaka kusema Yesu kifupi, ndugu zangu, ni kwamba anapenda watu waishi maisha ya kawaida, simplicity. Hao wachache wanaojisikia wanaweza kumfuata yeye kwa karibu. Sio wito kila mtu, wale wanaweza kumfuata kwa karibu, maisha ya kawaida. Maana yake nini? Maisha ambayo wanaridhika na vitu vya kawaida, wapate nguo, wapate chakula, wapate mahali kulala, waweze kusafiri na wanaridhika katika hivyo. Ndicho hicho simplicity, sio maisha ya hohehahe, hapana. Sasa hiyo nadhiri hiyo inamtaka huyu mtawa asijitafutie vya ziada ambavyo hahitaji. Na lengo ni nini? Ni kufundisha dunia kwamba unaweza ukaishi maisha ya amani, ya furaha kwa vitu vya kawaida kabisa, na hasa kwa vijana ambao wanafikiri lazima wawe na kila kitu kinachopatikana duniani, ambao wanafikiri lazima wajilundikie mali nyingi sana, na wakati mwingine kuzitafuta kwa njia ambazo si halali. Unaweza kumkuta kijana ana simu 3 4 za nini? Wewe kijana nakuuliza. Sasa hawa wanaonyesha mfano kwamba yeye akipata simu moja inamtosha. Eti nyie si mna kimeo na kinawatosha. Mradi nipige simu upande wa pili wasikie hivyo. Kwa hiyo ni swala la simplicity, maisha ya kawaida. Kwanza kufundisha vijana, lakini pia kufundisha ulimwengu. Mtakumbuka Masadukayo walipomfuata Yesu na kusema kulikuwa na mwanamke kaolewa na wanaume 7 wakafa wote, mbinguni atakuwa mke wa nani kati ya hawa 7? Yesu akasema mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Hawa sasa watawa wanataka kutukumbusha hilo kwamba mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo hilo ni muhimu pia, kwa sababu watu wengine wasipooa au kuolewa watu wanawatazama, wewe kwa nini uolewe? Wewe kwa nini uoe? Kwani lazima jamani? Kwa hiyo naomba hilo tuelewe vizuri. Mbinguni kule hutakwenda kuulizwa mke wako ni nani au bwana wako ni nani. Cha maana utakatifu hilo. Kwa hiyo nipende sasa kuwakumbusha ndugu zangu, mabrother, inadhiri muishi vizuri, na niwakumbushe kwamba mwisho wa siku mali ambayo sio, ukiacha vile vitu vya binafsi, kwa mfano nguo, si mswaki au nini, vingine vyote ni mali ya shirika. Hata kama mmoja anapata mshahara, ule mshahara unakuja shirikani, unatumika kwa ajili ya shirika, kwa ajili ya malezi, na kama kuna ziada inatumika kwa watu wenye shida. Kwa hiyo hilo lieleweke vizuri. Mmoja akitaka kuwa mtawa ajue hilo kabisa, na nyewe wazazi mjue hilo, na ndugu, ukiona kijana wako ni mtawa, ukiona ana mali fulani, anaendesha gari kwa mfano, isije ikawa siku moja Mungu amemchukua, kufa ni kawaida, tutakufa wote, ukaja kudai ile gari naitaka. Mali wanazokuwa nazo ni za shirika. Na hata leo kama mtawapa mazawadi makubwa makubwa zinakwenda shirikani. Kama umeleta ng'ombe wa shirika, sio wake. Umeleta laki, mama ameniambia laki, sawa, ya shirika hiyo. Kwa hiyo ndivyo tunavyoishi. Kwa hiyo wazazi, narudia, muelewe hiyo, na msije mkafikiri wana hela ya kuchangia hata ada ya watoto wadogo zao, hawana. Kwa hiyo nawaomba muache waombe, wasali na Mungu awabariki. Hiyo nadhiri ya kwanza hiyo. Nadhiri ya pili ambao wataishi hawa waheshimiwa ni useja. Useja. Na hilo nalo tunajifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe hakuwa na mke, sio? Hata Paulo mtume hakuwa na mke. Tena Paulo anasema kuna watu wamezaliwa matoashi, wengine wamejifanya matoashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio hawa sasa. Na tunapoongea kuhusu useja, Sio tu swala la kusema sijishughulishi na mambo ya via vya uzazi, ni zaidi ya hapo. Nyuma yake ni kutafuta ule uhuru wa kuweza kutumikia. Kama mmoja anakuwa na mume au mke, lazima atazame kwanza mke wake na watoto wake kabla ya kutazama watu wengine. Lakini kama hawana, wanakuwa huru zaidi kushughulikia jamii. Lakini pia nyuma yake ni kuweza ule upendo walionao ndani yao waweze kuutoa kwa ndugu zao katika shirika na watu wanaowazunguka, wanaowahudumia kwa ukamilifu zaidi. Na naomba mkumbuke ile vizuri, ni ile upendo wako ule uweze kuutoa kwa ndugu zako wengine wa shirika kwa ukamilifu. Kwa hiyo swala la kupenda wenzako katika shirika kwa degree ya juu zaidi ni muhimu kwako. Ukiona huwezi kuwapenda wenzako zaidi kwenye shirika, una matatizo wewe. Ule upendo wako ambao ungekuwa mpa mke wako, wape wenzako na wale watu ambao wanahitaji huduma, watu ambao wanawazunguka. Hilo tumeelewana vizuri. Hiyo nadhiri niwakumbushe vijana, si rahisi. Si rahisi kwa sababu wewe ni mtu kamili, na ndio maana huwa tunawapima tuone kama mko vizuri kabla mjaweka nadhiri. Sasa niliwekeje hilo? Hebu kwa mfano nikikuchukua tukaenda mimi na wewe kukutembeza kwenye bakery, mtu anatengeneza scones, vile vimikate vidogo vile. Tukiingia ndani utasikia harufu nzuri, utaona shape ile safi ya scones. Automatically utatamani, nikipata ka scones kamoja. Lakini ukichukua ukila wewe ni mwizi. Si mbona kutembea tu kuona bwana. Wewe utoke uache scones za watu kwa amani, toka nje. Vumilia hivyo hivyo. Na hii nadhiri ya usije ni hivyo ndugu yangu. Maua yapo mengi sana, yatazame, pita kwa amani. Usiaguse, tumeelewana. Na nyie kina dada. Wao vijana wanapendeza wana maguvu. Sasa naomba muwaache kwa amani, sawa? Badala yake tuwasaidie waishi nadhiri zao. Tumalize sasa na ile nadhiri ya tatu ya utii, ambayo nayo chanzo chake ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye hakufanya lolote bila kutaka kujua Mwenyezi Mungu anataka nini, Mungu Baba. Mnakumbuka pale bustani Getsemane, wakati wa mateso yamefika, Yesu anaona msalaba mgumu huu, anatoka jasho mpaka la damu, lakini hakurupuki. Anamwambia Baba wa mbinguni, nafsi ya kwanza, Baba, hii ndicho ninachotakiwa kufanya, na kama ndicho na iwe hivyo. Ndugu zangu, my brother, naomba nadhiri hii kwanza kabisa ikufundishe kumtii Mungu katika yote, ikiwa ni pamoja na hizo nadhiri, pamoja na amri zake. Ngangari kabisa. Tunategemea wewe ushike amri za Mungu kwa karibu zaidi hata kuliko Wakristo wengine. Lakini pia hiyo inadai kuwa tayari kumsikiliza kiongozi wako, kwa sababu tuko wengi, kila mmoja akiamua kufanya anachotaka ni vurugu, fujo kabisa. Kwa hiyo kumtii kiongozi wako ni wajibu wa pili na wa muhimu sana. Si rahisi nako. Tumeumbwa kila mmoja anataka ishi uhuru wake, lakini katika hilo ndugu zangu mkumbuke, muhimu sana tena sana. Kwa hiyo ndugu zangu wote mlioko hapa, naomba tuwaombee sana hawa waweze kuishi nadhiri zao hizo, lakini niwakumbushe na ninyi mnaonisikiliza, hizo nadhiri na ninyi zinawahusu hata kama mziweke nadhiri. Tunapoongea kwa mfano usafi wa moyo, hata watu wa ndoa tunadai hilo. Unakuwa mwaminifu kwa mwenzako, sio unakuwa kiruka njia. Unadaiwa hapo. Utii kwa Mungu, wote tunadaiwa kuishi amri za Mungu hivyo. Kwa hiyo tunapowaombea hawa, tujiombee na sisi kuwa waaminifu kwa maagano tuliyofanya, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa ubatizo wako umefanya maagano mahali fulani, maagano ya ndoa umefanya, ya utawa umefanya, na ya upadre umefanya. Mungu atusaidie wote tuishi kwa uaminifu kile ambacho tumeahidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa watakaoweka nadhiri za daima watajongea hapa mbele, watasimama na yatafuata mahojiano baina ya Baba Askofu Mkuu na wanaoweka nadhiri.
Ndugu zangu, kwa ubatizo mmefilia dini, dhambi na kwa kuwekwa wakfu kwa Bwana. Je, mnataka kuungana zaidi na Mungu kwa nadhiri ya maisha?
Nataka.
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 Je, mwataka kwa msaada wa neema ya Mungu kuishi daima maisha ya usafi kamili wa moyo, utii na ufukara ambayo Kristo Bwana wetu na mamaye Bikira waliishi?
Nataka.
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 Je, mwataka kujitahidi sana kumpenda Mungu na jirani kwa mapendo kamili, kwa kufuata Injili, kwa juhudi na kwa kushika kanuni ya shirika lenu?
Nataka.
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 Je, mwataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu kulitumikia taifa la Mungu kwa ukarimu kwa maisha yenu yote?
Nataka.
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 Yeye aliyeianzisha hii kazi njema ndani yenu, yeye mwenyewe aikamilishe mpaka siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Na sasa zulia litatandikwa hapa, watajongea nyuma kwa ajili ya kupisha zulia litandikwe, na baada ya zulia kutandikwa, Baba Askofu atasali sala, na baada ya sala watajilaza chini, na baada ya hapo tutaomba wanakwaya mtuanzishie litania. Na wakati litania inaimbwa, wote tutasimama.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie baraka ya neema yake watumishi hawa aliowaita wamfuase kabisa Kristo, na kwa wema wake awathibitishe katika nia yao takatifu.
Wanakwaya tunaomba mtuanzishie litania, na tunaomba waamini wengine wote tusimame.
Bwana utuhurumie.
Mtakatifu Mama wa Mungu, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, Maria Mtakatifu mkuu wa mabikira, Mtakatifu Mikaeli na Gabrieli na Rafaeli, malaika wote watakatifu, Mtakatifu Ibrahimu, Mtakatifu Musa, Mtakatifu Elia, Mtakatifu Josefu, Mtakatifu Yohani Mbatizaji, watakatifu mababa wa kale na manabii, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, watakatifu Yohane na Yakobo, Mtakatifu Toma, Mtakatifu Mateo, watakatifu mitume, Mtakatifu Luka, Mtakatifu Marko, Mtakatifu Barnaba, Mtakatifu Maria Magdalena, watakatifu wafuasi wa Bwana, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi na Antiokia, Mtakatifu Polikapo, Mtakatifu Yustino, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Bonifasi, Mtakatifu Yohane Fisha na Tomaso More, Mtakatifu Paulo Miki, Mtakatifu Isa Kiogi na Yohane Berebe, Mtakatifu Petro Shali, Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Maria Goretti, watakatifu mashahidi, Mtakatifu Antoni, Benedikto, Mtakatifu Bernardo, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Tomaso wa Aquino, Mtakatifu Ignacio wa Loyola, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Vicenti na Paulo, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Bosco, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Yesu, Mtakatifu Rosa wa Lima, Mtakatifu Ludoviki, Mtakatifu Dominiko, Mtakatifu Elizabeti wa Hungaria, Mtakatifu Ernelo, Mtakatifu Samueli, Mtakatifu Willibrodi, Mtakatifu Kastori, Mtakatifu Andrea, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mitego ya shetani, katika hasira na uonevu yoyote, katika mauti ya milele, kwa kuzaliwa kwako, kwa ubatizo na mfungo wako, kwa msalaba na mateso yako, kwa kufa na kuzaliwa kwako, kwa kufufuka kwako, kwa ajabu ya kupaa kwako, kwa kutupeleka Roho Mtakatifu, kwa maajilio yako matakatifu, Sisi wakosefu. Uwajalie neema ya milele wote waliotutendea mema. Utujalie mazao ya shamba na yatunze. Uzieleze nyoyo zetu katika mambo ya mbinguni. Utukinge na roho zetu na ndugu zetu na jamaa wafadhili wetu zisilaniwe milele. Uikinge dunia tauni na njaa na vita. Uwajalie watu wote amani na umoja. Ulisimamie na ulilinde kanisa lako takatifu. Wote wenye daraja katika kanisa. Uwajalie Wakristo wote umoja. Uwafikishe watu wote kwenye mwanga wa Injili. Upende kuyastawisha maisha ya kanisa lako kwa kule kujitoa kwao hawa watumishi wako kwa utume wao. Upende kurekebisha na kuyaongoza maisha ya kazi ya watawa ili yalete upendo, ili yalete manufaa kwa wanadamu wote. Upende kuwashirikisha zaidi na zaidi katika kazi ya ukombozi wote wanaofuata mashauri ya Injili. Upende kuwajalia wingi wa baraka zako wazazi walioleta sadaka watoto wao hawa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo Utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu sisi taifa lako, na kwa neema yako uiweke tayari mioyo ya watumishi wako hawa ipate kutakaswa na moto wa Roho Mtakatifu, naye awashe ndani yao mapendo yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa mabradha watainuka, na baada ya kusimama watajongea mbele ya Baba Askofu Mkuu mmoja mmoja. Watafika mbele yake na kusoma fomula ya kuweka nadhiri walioiandika kwa mkono wao wenyewe. Watasindikizwa na mashahidi.
Mimi Brother Elneo John Katele, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kwake Kristo na kwa kumfuata kwa ukaribu zaidi maisha yangu yote. Mbele yako Mwashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Michael Kinyaiya na mkuu wa shirika, naweka mikononi mwako nadhiri yangu ya usafi kamili, umaskini na utii kwa maisha yangu yote, kwa mujibu wa kanuni ya utawa wa Bikira Maria mama wa Mkombozi. Kwa moyo wangu wote najitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria mama wa Mkombozi nitajitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu, kanisa na watu wote. Amina.
Nami kwa niaba ya Mungu na kanisa ninapokea nadhiri zako, na ukiyashika haya yote ninakuahidia uzima wa milele.
Mimi Brother Samuel Matthew Kamchuko, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kwake Kristo na kumfuata kwa karibu zaidi maisha yangu yote. Mbele yako Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Michael Kinyaiya na mkuu wa shirika, naweka mikononi mwako nadhiri yangu ya usafi kamili, umaskini na utii kwa maisha yangu yote, kwa mujibu wa kanuni ya utawa wa Bikira Maria Mama Mkombozi. Kwa moyo wangu wote najitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria Mama Mkombozi nitajitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu, kanisa na watu wote. Amina.
Nami kwa niaba ya Mungu na kanisa ninapokea nadhiri zako, Na ukiyashika haya yote ninakuahidia uzima wa milele.
Mimi Willibrod Joseph Lissu, kwa heshima ya Mungu napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kwake Kristo na kumfuata kwa karibu zaidi maisha yangu yote. Mbele yako Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Michael Kinyaiya na mkuu wa shirika, naweka mikononi mwako nadhiri yangu ya usafi kamili, umaskini na utii kwa maisha yangu yote, kwa mujibu wa kanuni ya utawa wa Bikira Maria Mama Mkombozi. Kwa moyo wangu wote najitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria Mama Mkombozi, nitajitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu, kanisa na watu wote. Amina.
Nami kwa niaba ya Mungu na kanisa ninapokea nadhiri zako, na ukiyashika haya yote ninakuahidia uzima wa milele.
Basi sasa watajongea hapa mbele altareni, wataweka saini pamoja na mashahidi wao wataweka saini, na baba askofu naye ataweka saini kuthibitisha kwamba amewapokea. Wakati huo tunaomba wanakwaya mtuimbie wimbo unaofaa.
Na sasa hao walioweka nadhiri watapiga magoti mbele ya Baba Askofu Mkuu, naye Baba Askofu atasali sala ya kuwabariki.
E Mungu, wewe ndiwe chemchemi na asili ya utakatifu wote. Uliwapenda sana watu uliowaumba, hata ukawashirikisha umungu wako. Hukuweza kuacha wala kubadili nia yako njema kwa sababu ya dhambi ya Adamu au kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu wote. Hapo kale ulituonyesha Abeli kwa mfano wa maisha ya uadilifu, na baadaye ukafanya watokee katika taifa lako teule la Wayahudi watu watakatifu wanaume kwa wake wenye fadhila za kila namna. Miongoni mwao ametukuka binti Sayuni, Maria Mtakatifu Bikira daima, na tumboni mwake neno wako Yesu Kristo Bwana wetu alitoa mwili akazaliwa apate kuukomboa ulimwengu. Nawe Baba ulimtuma kwetu awe mfano wa utakatifu. Alijifanya fukara apate kujitajirisha sisi. Alijifanya mtumwa apate kutufanya huru. Lakini kwa fumbo la Pasaka aliukomboa ulimwengu kwa mapendo makubwa, akalitakasa kanisa lake ambalo alilistawisha kwa Roho kutoka kwako wewe Baba. Nawe kwa njia ya Roho Mtakatifu uliwavuvia wanao wengi sana wamfuase Kristo, nao wakaacha yote na kujifunga kwa kifungo kitamu cha mapendo, wapate kujitolea kwako kwa moyo wa furaha. E Bwana, watazame watumishi wako hawa uliowaita kwa maongozi yako, utie ndani yao Roho Mtakatifu, kusudi hayo walioahidi kwa furaha wayatimize kwa uaminifu kwa msaada wako. Wazingatie kwa bidii mifano ya Kristo aliye Mungu na mwanadamu na kumfuasa kabisa. E Bwana, wajalie usafi kamili wa moyo, ufukara usio na huzuni na utii usio na kinyongo. Wakupendeze kwa unyenyekevu wao, wakutumikie kwa uchaji wao, waambatane nawe kwa mapendo, wawe wavumilivu wakati wa mateso, imara katika imani, wafurahivu wa matumaini, wala wasichoke kufanya kazi kwa mapendo. Walijenge kanisa kwa mwenendo wao, waendeleze wokovu wa ulimwengu, wawe ishara iliyo wazi ya baraka za mbinguni. E Bwana Baba mwema, tunakuomba uwalinde watumishi wako hawa na kuwaongoza, nao watakapofika kwenye kiti cha hukumu cha mwanao, wewe mwenyewe uwe thawabu na tuzo lao. Wafurahi kwamba walishika vema nadhiri zao, na baada ya kuimarishwa katika mapendo yako, wafurahi kuwa pamoja na watakatifu wako, wakutukuze pamoja nao milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Na sasa Baba Askofu atasema maneno machache baada ya kusimama hawa kuonyesha kwamba wamepokelewa katika shirika.
Sasa ndugu zangu wapendwa, baada ya kuwa mmeweka nadhiri za daima, sasa ninyi ni wanachama kamili wa shirika letu la Mafiat. Tuwapongeze wanachama wapya.
Basi.
Kwa kitendo hicho sasa mna haki zote za shirika, ikiwa ni pamoja na kuchagua viongozi au kuchaguliwa kwa kiongozi kwa nafasi yoyote ile. Hongereni sana na Mungu awabariki.
Na sasa Baba Askofu atawatakia amani hao walioweka nadhiri, na baada ya hapo mashahidi watawapatia amani pamoja na mlezi wao na Baba Gaula na wachache ambao ni wazazi wawakilishi. Wawakilishi tunaomba mje hapa mbele, huku wanakwaya tuimbieni wimbo unaofaa wakati wanatakiana amani. Wengine tutawatakia amani baada ya adhimisho la misa takatifu. Sasa watarudi katika viti vyao, na wanakwaya tunaomba mtuongoze kwa wimbo wa sadaka. Samani basi, kuna yule anayerudia nadhiri na kuna yule mwana jubilei tulitaka tuwasahau. Samani Baba Askofu, tunaomba ujongee hapa mbele kwa ajili ya kumpokea au kupokea nadhiri za brother anayerudia nadhiri, na baadaye yule ambaye ametimiza miaka jubilei ya miaka 25 atajongea hapa mbele vile vile kwa ajili ya kusoma nadhiri zake.
Mimi Brother Cosmas Emidi Paulo, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kwake Kristo na kumfuata kwa ukaribu zaidi maisha yangu yote. Mbele ya ndugu zangu mliopo hapa, ninaweka mikononi mwako Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Michael Kinyaiya nadhiri yangu ya usafi kamili, ufukara na utii.
Kwa muda wa mwaka mmoja, kwa mujibu wa kanuni za utawa wa shirika la Bikira Maria Mama wa Mkombozi. Kwa moyo wangu wote najitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria Mama wa Mkombozi nitajitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu, kanisa na watu wote.
Nami kwa niaba ya Mungu na kanisa ninapokea nadhiri zako, na ukiyashika hayo yote ninakuahidia uzima wa milele.
Amina.
Atafuata anayetimiza miaka 25, atarudia ahadi zake vile vile za kitawa mbele ya Baba Askofu.
Mimi Fiat Simon Agostino Nyekwa narudia ahadi yangu ya nadhiri yangu ya usafi kamili, ufukara na utii kwa mujibu wa kanuni za utawa wa Bikira Maria Mama wa Mkombozi, mbele yako Mhashamu Baba Askofu Mkuu na mkuu wa shirika la Bikira Maria Mama wa Mkombozi. Niendelee kumtumikia Mungu, shirika na kanisa maisha yangu yote. E Bikira Maria Mama wa Mkombozi, unisaidie.
Nami kwa niaba ya Mungu na kanisa ninapokea nadhiri zako, na ukiyashika hayo yote ninakuahidia uzima wa milele.
Vigelegele. Basi sasa brother anayerudia nadhiri naye ataenda kuweka saini. Wanakwaya wimbo. Baada ya huo wimbo na kusaini, tutaendelea na sehemu ya Ekaristi, sehemu ya sadaka. Na sasa watapongezwa na Baba Askofu Mkuu, brother ambaye ametimiza miaka jubilei ya miaka 25 na brother aliyerudia nadhiri, na baadaye basi watafuata vile vile mlezi wao na wazazi, ndugu kama wapo. Karibuni kwa ajili ya kuwapongeza.
Wapendwa wa familia ya Mungu, Fiat Simon ni mmoja kati ya mabradha ambao wamedumu vizuri sana katika shirika.
Na leo anamshukuru Mungu kumwezesha kuishi nadhiri zake kwa miaka 25. Brother, tunakupongeza sana. Tunakuombea afya njema ya roho na mwili. Endelea kuchapa kazi. Huyu ni mwalimu wa masomo ya science shule za sekondari, anafanya kazi kule Mahenge. Tumpongeze tena. Pamoja naye ni kijana wetu huyu aliyerudia nadhiri kwa mwaka mmoja. Nashangaa wengine mtasema mbona wengine miaka 25, wengine miaka yote, huyu mwaka mmoja tu, kwa nini? Ni utaratibu tu. Rohoni anaweka kwa maisha, lakini ili apate nafasi ya kulielewa shirika na shirika kumwelewa, huwa wanaweka kwanza kwa miaka michache michache. Baada ya miaka 6 hivi ndio wanaweza kuweka nadhiri za daima. Tumpongeze sana kijana wetu.